Tetesi kubwa kwa sasa inayoendelea kuonekana kuwa ipo sehemu ya vita na vuta ni kuvute baina ya viongozi wa kikosi cha Young African, lakini pia na waasisi pamoja pia na viongozi wa klabu ya wana lambalamba Azam FC. Sasa hivi unaambiwa tayari wazee viongozi, lakini pia na wale wote ambao wanahusika kwenye upande wa scouting kwa klabu ya wananchi wameshavuta waya, yani wameweza kupiga simu na kurusha kile wanachokihitaji. Kama ni kimbora, basi sasa hivi wapo kwenye mazungumzo mazuri kabisa na Jibril Sillah. Nafikiri bila shaka kwa wale watu wanaomfahamu Jibril Sillah amekuwa ni sehemu kubwa ya mashambulizi, yani pindi unapomwona katika klabu ya Azam, basi ukisikia mwamba ambaye muda wowote na saa yoyote, kama endapo utakuwa umejisahau, basi nina uwezekano wa kusema kabisa kwamba yani ukiachana na wale washambuliaji wote wanaotoka katika klabu ya Simba na Yanga, lakini kwenye upande wa klabu ya Azam Jibril Sillah ameonekana kuwa ni best man, yani tukizungumzia katika watu waliopita katika klabu za Raja Casablanca, lakini pia na klabu tofauti tofauti, basi Jibril Sillah kwa sasa yupo kwenye mazungumzo na yupo kwenye maambukizi ya mawasiliano na klabu ya wananchi, na yote anayesababisha mpaka sasa hivi Jibril Sillah kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba akamalizana na klabu ya Azam, basi dirisha kubwa tukamwona katika klabu ya wananchi. Huyu si mwingine ni rais wa klabu ya wananchi, Rais Engineer Hersi, ambaye pia ameonekana kuweka info kubwa kabisa ya kuwa na makubaliano na mazungumzo ya upana zaidi na Jibril Sillah pamoja pia na wakala wake. Kwa hiyo ni taarifa na tetesi ambayo sasa hivi iko mbioni kuweza kufanyika, na endapo tu makubaliano yatafanyika na kama ni swala zima la pesa, basi deal itakuwa done, na kama kutakuwa na ofa itakayokuwa placed na klabu ya Azam, basi tutaangalia ni nini ambacho klabu ya Yanga itafanya. Je, itakubaliana na ofa ambayo klabu ya Azam watakomeza kuitoa ama itakuwa la? Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi kila mmoja analisikilizia masikioni mwake kwamba je, Jibril Sillah ataweza kucheza kwenye klabu ya Yanga? Lakini hilo lote linaweza likatokea. Sasa nafikiri swali lililopo na ambalo pia linaendelea kuumiza sana vichwa, je, klabu ya Yanga, uhitaji wa klabu ya Yanga na Jibril Sillah ni sahihi ama sio sahihi? Kwa sababu kuna watu wana doubt kubwa sana kwamba Jibril Sillah basi ni sawa sana wachezaji kama wakina Prince Dube. Sasa unamwacha mtu kama nani ambaye labda pengine ukahisi anaweza kawa ni best ama ni zaidi ya Prince Dube? Mashabiki lakini pia na wadau wa soka wamekuwa wakiona kwamba Yanga kwa sasa hivi hahitaji mtu ambaye unaweza ukasema ama ukamfananisha na Prince Dube, bali Yanga inahitaji mtu ama mchezaji ambaye anaweza kawa ni zaidi ama mara mbili ya Prince Dube katika idara ya mashambulizi. Kwa hiyo ni wakati ambao klabu zetu za kuwezekana kufanya matukio makubwa katika klabu bingwa, manake inahitaji wachezaji ambao watakuwa na quality kubwa ya mabadiliko na kufanya maamuzi katika pitch. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi nafikiri kisoka linabidi liweze kukua na kurudia makosa. Nafikiri hapo ndo tunaweza tukaihukumu Yanga itakuwa inarudia makosa, kwa sababu katika dirisha kubwa nafikiri itabidi iweze kufanya makubwa zaidi ya haya. Lakini kwa Jibril Sillah kwangu mimi nasema ni chaguo la kawaida sana, na watakuwa wameweza kufanya usajili ambao nafikiri kwangu mimi nitauona ni wa kawaida.